Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi, PettyMan wa Kuache na Esma Platnumz au familia ya Mama Dangote. Kama nilivyotoka kuwaletea bana, good news kutoka kwa PettyMan wa Kuache, kapata mwanamke, kamzalia mtoto wa kiume juzi na amemvalisha pete ya uchumba na ameweza kuwashukuru mashabiki zake, wameweza kuwashukuru watu wote, wametoa pongezi vitu kama vile. Umeona kipindi amemvisha pete mchumba wake, naona watu walikuwa ni wengi, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni ndoa. Anatoka kwenye uchumba, baada ya kumvisha pete ya uchumba kinachofuata ni ndoa. Kuna ujumbe ambao aliweza kuandika PettyMan wa Kuache baada ya kuwa ameagwa kutoka hospitalini wakielekea nyumbani yeye na mke wake. Unaona mambo ni mazuri sana, mambo ni moto. Alikuja kusema kwamba alipost picha kama hizo, picha kama nne, na kuja kusema kwamba asanteni sana kwa pongezi zenu, mimi pamoja na mke wangu amtarajiwa Mama Kian, akamtagi pale au Petiti Junior 01, akasema kwamba tunawapenda sana, tumetoka hospitalini tunaelekea kulea mtoto wetu, Mungu atuongoze. Pongezi kwa wahudumu wa hospitali ile ambayo alikuwa amelazwa mke wake. Mmejitoa sana, huduma nzuri, nimependa. Anaona hapa comments zilikuwa ni nyingi, wa kwanza alikuwa ni Wolper, lakini bila kusahau Mange Kimambi, yeye pia alikuja akatoa neno lake kama kawaida. Unajua Mange Kimambi ni mtu yeye huwa tunasema kwamba mama asiyepitwa na matukio, yeye huwa anapenda sana kuongelea mambo ya watu kama kawaida yake. Baada ya kuona hivyo, afu anajua kabisa Esma, kakake Amon Diamond alishawahi kusema kwamba dada yake yeye anafurahi kumuona ameolewa na tajiri. Kwa hiyo Esma alisababisha Diamond achukiwe na watu. Baadhi ya watu kumchukia, sema hey, kwa Diamond sisi ambao tuna pesa, hatuna thamani, hatuwezi kumuoa dada yako, vitu kama vile unajua. Sasa yeye Mange Kimambi alichokifanya baada ya kuwa ameandika ujumbe wa PettyMan na kuwashukuru watu, akasema kwamba basi shoga yangu akiona hivi anajitia, atajitia anamtaka tena PettyMan warudiane, ili mradi tu avunje familia ya watu. Umeona alichokisema Mange Kimambi kwamba Esma akiona hivi atajitia bado tena anampenda Petit ili warudiane, ili mradi tu avunje ndoa yake. Unakumbuka PettyMan alikuwa na kwenye mahusiano na Esma, alifunga ndoa, baada ya kuwa wameachana. PettyMan akawa ameoa mwanamke mwingine. Baada ya kuwa yule mwanamke Petit tena ikaonekana yuko na Esma, yule mwanamke akawa ameachana na PettyMan. Kwa hiyo ndio maana hata Mange Kimambi anagusia kwamba huenda sasa hivi tena kwa sababu ameshakuona na mwanamke mwingine, Esma anaweza kujirudisha akijifanya na kupenda ili huyu mwanamke aumie, mwachane. Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba anamtaka PettyMan warudiane ili mradi tu avuruge familia ya watu. Petiti, na wewe ukirudi tena kwa yule aliyekudhalilisha na ukoo wake utakuwa una matatizo ya kiakili. Usije ukadanganyika ukaacha huku ukarudi kwa shoga yangu. Please, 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 nakuomba sana. Baada ya kusema hivyo, naona watu wakaja kumpigia makofi hapa, huyu anampigia makofi Mange Kimambi. Wasema kwamba umemshauri vizuri sana Petit, haeleweki kwa Esma. Kesho kutwa, leo yupo kwa mke wake, kesho kutwa kwa Esma. Akitendwa, kesho atakuwa kwa, kesho anaweza kuwa kwa Esma, na Esma akitendwa na mwanaume mwingine ndo anamtafuta Petit. Kwa hiyo bora dada Mange umemwambia. PettyMan yeye alichokuja kumjibu baada ya kuambiwa angalia kwa makini sana usije ukamwacha mwanamke, akaja akamwambia Mange Kimambi, hiki kitu ni never never ever. Kwa maana yake Esma jibu umeshalipata ni kwamba Petit kurudi kwako ni never ever never ever forever. Hilo ndo jibu ambalo umepewa na PettyMan wa Kuache. Mtabaki kule tu mtoto, lakini masuala ya kurudiana ni never ever. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi ushauri mzuri sana. Anasema kwamba Damange kunywa Kaivanti na kutumia pesa huko, najua tozo sio kama huku kwetu Tanzania. Anasema kwamba na screenshot hii never, nitakukumbusha siku moja utakaporudi kwa Esma, umeshasema never halafu tena uje urudi na itunza. Unasema kwamba bora umempa ushauri kwanza kadada kazuri, halafu bado kadogo kanamzidi huyo Esma. Unasema kwamba Mange Kimambi, wakina Sadara wana taabu sana, wanajiona wao ndio wafalme yajayo, yanafurahisha sana.
PETMAN wakuache, huo ndio uamuzi wa kiume, umemwacha, umemove on. Wanasema kwamba lakini na wao Msizwa aka kiboko ya Watandale alijua kuwanyosha sana, walinyoka mpaka sasa hawana hamu naye kabisa. Wanasema kwamba umeongea vizuri sana mamio. Wanasema kwamba PETMAN wakwache, dunia nzima tunakupenda, usirudi nyuma baba Kiani, songa mbele. Wanasema kwamba ha ha ha, unawashaurigi watu vizuri, sema binadamu kufuata ushauri wagumu sana. Wanasema kwamba blaza, hongera sana, kiukweli nilikuwa naumia sana kipindi kile, ile familia inakutolea lugha chafu za dharau, kejeli, utafikiri wao ndio nguzo ya maisha yako, lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu mpende mkeo huyo mzuri na mwenye roho safi. Hakika baraka za Mwenyezi Mungu na utajiri utaziona tu mbeleni. Wewe kusema kwamba Mange Kimambi haeleweki huyu PETMAN, leo yupo huku, lakini mwisho wa siku utamkuta ameshaingia kwa Esma, maana sijui Esma alimpa nini tu hapa kaka yetu. Mapenzi mazito jamani, unajua unakuta Esma na vitu special ambavyo havipatikani kwa mtu mwingine, ndio maana PETMAN huwa hatulii, akimmiss anasema da, namkumbuka Esma, Esma kikweli alikuwa ananifanyia vitu kama hivi. Unajua wanasemaga kwamba the way unavyoingia kwenye mahusiano mapya ndo wafu kukutana na changamoto tofauti tofauti, ndo unavyoongeza rate ya kuwa unamkumbuka mpenzi wako uliomwacha. Kwa hiyo unakuta da, mbona yeye kwa hana makando kando kama haya, alikuwa hana dramas nyingi kama hizi, alikuwa hana hiki na hiki na hiki, unajua zile. Kwa hiyo unapokuwa na mpenzi mpya ndo unaanza afu kama unafanyia visa, ndo unakuwa unamkumbuka mpenzi wako wa zamani. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida sana. Kwa hiyo mambo ni mazito sana kiukweli, mambo ni moto, mambo ni burudani. Umeona? Kwa hiyo Petit kasha move on, kamwacha. Sasa hivi naona Esma sasa naye atatafuta mwanamume mwingine. Huenda hata akaja akaolewa hata mwakani, you will never know, au akaamua tu kusema kwamba mimi sasa hivi naamua tu kupambana na maisha yangu, nitafute pesa, nitengeneze msingi wangu ulio bora, maisha yangu yawe mazuri zaidi na nisiwe tegemezi tena, na wala sitaki kuolewa olewa. Unajua siku hizi wanawake wakisha yumbishwa sana na wanaume ndio wanakumbuka sema kwamba bora tu nitafute pesa nitengeneze msingi wangu mwenyewe na sio tena kumtegemea mwanaume, kwa sababu wanaume ni pasua kichwa, wanaumiza sana vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo haya mambo huwa yanatokea sana sana sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kumshauri PETMAN, naomba usije kurudiana tena na huyo Esma Platnumz, kwa sababu usipokaa kutulia Esma anaweza kaanza kujisogeza mdogo mdogo. Anachokitaka ni kukuvunjia mahusiano yako hayo mapya, afu mwisho wa siku yeye anaondoka zake hivi, anatafuta mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuwa makini sana. Na PETMAN akaja kujibu akasema kwamba hiki kitu hiki kwangu tena kuja kutokea ni never ever. Umeona, ni never ever. Unaona maoni gani? Weka mtako kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.